Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena. Watazamaji wapendwa wetu, nasema ya kwamba karibu sana, tunawapenda, Mungu anawapenda, ili tuweze kuwa pamoja kujifunza neno la Bwana. Na kwa majina naitwa Moses Ongoro.
Nami naitwa Mwalimu Fulo Hosea, nikichukua nafasi hii kuwakaribisha katika kipindi hiki tuweze kuwa pamoja hadi tamati. Karibuni.
Mi pia sijasahaulika sana kwa mtazamaji wetu, ni Elizabeth Nsalu. Watoto wetu wananiitaga hivyo, Elizabeth Nsalu. Karibuni sana katika kipindi hiki. Wacha tuombe. Asante Baba wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu, umekuwa nasi wiki iliyopita. Ni wakati mwingine tena miguuni pako tunataka kujifunza neno lako. Utubariki Baba wetu, Roho wetu kwako atulie hapa katika wakati wa kujifunza, pia kwa mtazamaji wetu, ili tuweze kuelewa neno hili kwa ajili ya wakati unaokuja katika ufalme wako. Asante kwa kuwa utakubali kuwa nasi, na asante kwa kuwa uko pamoja nasi tayari, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, nashukuru sana kwa kupata fursa hii tuweze kuwa pamoja kujifunza neno la Mungu pamoja katika kipindi cha Biblia Husema. Tunasema Biblia Husema kwa sababu Mungu anaponena kupitia kwa watu wote, kupitia kwa manabii, mafundisho ya Yesu, mitume, yote iliandikwa katika Biblia. Hakuna kitu ambao Mungu alimwambia watu wake ambao haijaandikwa katika Biblia. Haya yote ambao haijaandikwa katika Biblia, hizo ni ukora tu ya wanadamu ambao Yesu alisema tuchungane nayo. Kwa hivyo tumekuwa tukijibu maswali mbalimbali ambao tumejaribu kumalizia. Kuna wengine bado waendelea kutuma, lakini tuta break. Na kuna neno moja ambao ilichipuka kutoka kwa wakati ambao tulikuwa tunajibu swali moja kuhusu manabii wa uongo na ile roho ya utambuzi, ambao tulisema kwamba roho ya utambuzi inatoka kwa shetani, na ina watu wengi wanapopokea roho ya utambuzi na unabii ya uongo, wengi huo wanafikiria ni roho wa Mungu, kumbe ni roho wa shetani, na wengi wanapotea. Na hiyo ndio Yesu alionya ya kwamba angalieni sana mtu asiwadanganye. Wengi manabii wengi watakuja na kutenda roho unabii wa uongo na kufanya miujiza ambao itachanganya watu wengi. So kuna ndugu mmoja ambao alishtuka tulipokuwa tumejibu hiyo swali, akatupigia simu akasema, sasa nyinyi ni kama hamuamini roho, nyinyi hamuamini ya kwamba kuna manabii wa kweli. Unaona? Sasa ni kama sasa akaanza kuwa na doubt ya kwamba kulingana na mafundisho yetu hatuamini roho wa Mungu. Lakini yale ambayo tumekuwa tukifundisha kwamba kuna tofauti kati ya roho wa Mungu ama na roho wa udanganyifu. So vile tulikuwa tumefundisha hiyo kuhusu roho ya udanganyifu ambao inadanganya watu wengi katika madhehebu nyingi. Sasa leo tunataka tuangalie roho wa Mungu, roho wa kweli, ili tusije tukachanganyikiwa kufikiria kwamba kama tumefundisha juu ya roho wa uongo basi hakuna roho wa Mungu. Roho wa Mungu yuko na roho wa kweli. So hiyo ndio topic ambayo tunataka tuangalie juu ya Roho Mtakatifu. Na tunapokujifunza Roho Mtakatifu pia katika mawazo yako pia kumbuka ile mafundisho ya roho ya uongo ili utofautishe, usije ukachanganyikiwa. Kwa hivyo walimu, nataka tuanze leo. Ni topic ambayo hatutamalizia leo. Leo itakuwa tu kama pia ni kama introduction, lakini tutafanya mpaka tumalize.
Labda tungejiuliza swali ambalo liko hapa. Je, huyo Roho Mtakatifu alikuwako tangu lini? Hilo ni swali ambalo labda tungejiuliza. Unajua sasa yule mwenzetu aliyetupigia simu kutoka Chwele, yeye alikuwa na utatanishi. Lakini hilo swali lake lilikuwa jema ya kwamba sasa nabii wanaamini ya kwamba Roho anafanya kazi kwa manabii, hata wakati ule manabii walifanya hiyo kazi, hata sasa wanaendelea kufanya. Lakini ukweli ni kwamba hawafanyi vile Yesu anasema na si kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Acha tuone alikuweko tangu wakati gani ama tangu lini, kwamba alikuweko tangu zamani. Tunapata jibu ndio. Swali la kwanza, je, Roho Mtakatifu aliwaongoza manabii wa zamani? Tunaona ndio. Mathayo 11 mstari wake wa 13 nitasoma, ambayo inasema hivi: kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Kwa hivyo tunaona manabii walitabiri ndio, na walikuwepo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Hapo ndipo tunaona sasa kumbe Roho alifanya kazi.
Na pia kuongezea tu kwa hilo hilo swali, napata ya kwamba manabii wa zamani wamekuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza, tutasoma sura ya kwanza aya 10, 11 hadi 12, ambayo inatuambia katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Napata ni manabii walitabiri na waliongozwa na nani? Na huyo Roho Mtakatifu. 11, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Naona huyu Roho alikuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Kwa hivyo tunaona huyu Roho Mtakatifu amekuwako tangu zamani na aliweza kutumika pamoja na manabii wakitabiri, wakihubiri Injili ambayo ilitoka kwa Yesu Kristo.
Na kuna kitu ambao pia najaribu kusikia pale katika vile tumesoma katika maandiko katika Mathayo 11:13 anasema manabii walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Kwa hivyo unaona mahali ambao mwalimu amesoma pale katika Mathayo 11 aya 13, na pia Petro wa kwanza 1:10 hadi 12, unaona Yesu anapoongea juu ya manabii kutabiri, manabii walikuwa wanatabiri wakitumia Roho Mtakatifu. Nasikia lugha ambayo inatumika wakati huo kabla Yesu hajakuja kutabiri. Na walikuwa wanatabiri juu ya nini? Juu ya Yesu Kristo na juu ya neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Petro anasema walikuwa wanatabiri juu ya uokovu, mambo ya injili ambayo itakuja. Sasa wakati ambao baada ya Yohana kuja, baada ya Yesu sasa kuna watu wanapokea Roho Mtakatifu, na sasa tunaona ya kwamba wanafundisha injili, wanahubiri injili. Mambo ya kutabiri tena juu ya kuja kwa Yesu sasa iliisha. Saa hii sasa tunahubiri manabii, watu wote ambao wanapokea Roho Mtakatifu wanahubiri juu ya injili. So hiyo ndio jambo ambalo tunataka tuone, tunaona pale ni ya kwamba hapo zamani manabii walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia baada ya hapo tutaona ya kwamba mambo ambayo walitabiri juu yake, pia maandiko inasema tuangalie namna gani juu ya yale ambao walitabiri na ikaandikwa chini.
Asante. Ningependa tuangalie na wewe kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4 ambao unasema ya kwamba kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Aha. Kumbe maandiko yanatuletea faraja na tumaini kupitia uweza na nguvu za Roho Mtakatifu ambaye aliwaongoza waandishi wa Biblia. Hii Biblia iliandikwa na watu wengi sana kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Wafalme waliandika, wavuvi waliandika, wakulima waliandika, wafugaji waliandika, hata wavuvi wa samaki.
Wote waliandika kitu kimoja, vile ambavyo tumesikia kusema ya kwamba Roho alikuwa anawaongoza kutabiri juu ya kuja kwa Yesu mpaka kwa Yohana. Sana.
Kwa hivyo mtazamaji, utaona ya kwamba tunapoongea juu ya Roho Mtakatifu, hatuongee tu juu ya Roho Mtakatifu ambao tutakuwa tunaona wakati huu juu ya ambao madhehebu wanapeana watu. Tunaongea juu ya Roho Mtakatifu ambao alikuweko wakati wa mitume, wakati wa manabii hapo zamani. Na walipokuwa wanaongozwa pia tutaona ya kwamba walikuwa wanafanya namna gani. Walikuwa wanatabiri juu ya maandiko, juu ya Yesu Kristo. Na sasa tutakapoingia wakati wetu utaona ya kwamba sasa mambo ya manabii inaendelea ikifanya kazi nyingine, kusoma sasa yale ambayo ilitabiriwa mara ya kufundisha yale ambayo ilitabiriwa na ikaandikwa chini. Sasa hii hautaona manabii kama Ezekieli, Yohana na Yeremia ama nani, utaona tu watu wengi ni bandia ambao Yesu alisema manabii wa uongo ndio wanakuja. Na utaona mambo yao inaandikwa katika Biblia ili watu siku zijazo wakuje wasome. Sasa hii wanatabiri juu ya vitu zingine.
Ni ukweli.
Pengine
Labda tungeangalia swali la pili. Anauliza, je, huyo Roho Mtakatifu alikuwako tangu lini?
Kwa hivyo hiyo ni swali la pili ambalo tunajaribu kuangalia.
Ni swali la pekee.
Mwalimu, hii jambo hili.
Roho Mtakatifu amekuwako tangu lini? Pengine wale ambao wanapoombewa wanapokea Roho wakati huo huo wanadhania ni Roho amejitokeza wakati huo, lakini Roho wa kweli, Roho Mtakatifu amekuwako tangu lini? Kulingana na maandiko ya Biblia tunapata katika kitabu cha Mwanzo 1 aya ya 2 inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Inamaanisha dunia ilikuwa tupu, kulikuwa hakuna chochote, ilikuwa tu imejazwa na maji, lakini Roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya maji, kumaanisha huyu Roho Mtakatifu amekuwako tangu hata kabla dunia kuumbwa. Na utaona ya kwamba ni kwa nini amekuwako tangu kuumbwa kwa dunia. Unapata ukisoma katika aya 26, anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kumaanisha alikuwako wakati ambapo dunia ilikuwa ikifanya nini? Ikiumbwa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu amekuwako tangu dunia ilipoanza.
Sasa watu wanapoanza kufundisha hii, tunapoongea juu ya roho hii ingine, roho ya utambuzi, hii ilianzia, watu wanasema ni kama ilianzia wakati wa Pentecost, lakini wa Pentecost alikuweko tangu zamani.
Kabla. Aliuliza.
So tunafuatilia ile ya Pentecost ya kweli ya ambao mitume walipokea, tunaona ya kwamba roho ilianzia hata kabla uumbaji alikuwa
Mtazamaji wetu tunashukuru maana unaendelea na sisi. Tunaona ya kwamba roho wa utambuzi anatoka katika kinywa cha joka. Joka ni shetani. Hii yote inaleta maswali haya na masomo haya kwa lile swali ambalo watu wa prison waliuliza. Usisahau Ufunuo 16, 13 na 14 ambayo ilikuwa inasema huyo roho anatoka na kuwaendea watu. Sasa katika Petro tumesikia kwamba roho wa Mungu alikuweko hata kabla ya uumbaji. Na nataka kuongeza katika kitabu cha Petro, Waebrania 9 mstari wa 14 ambao unasema hivi: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na mawaa. Kuna kitu hapo nitaka tu tuangalie. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele. Kwa hivyo tunaona tu jambo la pekee kwamba Roho huyu ni wa milele, ambaye Yesu alikuja kwa huyo Roho.
kwa milele.
Hata unaona ile siku Habari njema ya kumzaa Kristo ilipopelekwa pale kwa Mariamu Nazareti. Kwa hivyo tumeona huyu roho ni roho wa milele ambaye alikuweko milele zote. Mtazamaji wetu, roho huyu anaona, anatembea, anahuzunika, anasikiza, anasikia, anazungumza. Kwa hivyo ni roho wa milele ambaye hatupaswi kumpokea kutoka kwa mtu.
So huyu roho wa milele tunapoongea, ambao alikuweko kabla ya dunia kuweko, alikuwa pamoja na Mungu, kwa sababu ni roho wa Mungu, ni tofauti na ile roho wa utambuzi ambao watu wanapenda siku hizi sana. Sasa huyo roho ndio tunafuatilia, tunajifunza juu yake ili mpaka wakati tutakapomaliza uelewe huyu Roho Mtakatifu ni nani ambayo inatakana wewe upokee na unaweza tofautisha namna gani na ile roho nyingine. Pengine mwalimu, tuendelee kuangalia huyu roho wa milele hata wakati wa Agano la Kale aliyekuwa anaendelea.
Ndio. Tunapata za mtumishi wa Bwana Daudi ama Mfalme Daudi anazungumzia katika kitabu chake cha Zaburi kuhusu huyu Roho wa Bwana. Tusome pamoja nawe Zaburi 139:7 na 8. Anasema hivi: niende wapi, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Hapa ni kama Daudi anahisi kwamba hata mtu akifanya jambo baya machoni pa Bwana ataenda wapi, ajifiche wapi? Na ile hali Roho wa Bwana anaona, kama vile tumepata katika mnenaji wa kwanza. Kwa hivyo hatuwezi kujificha machoni pa Roho. Alafu 8 anasema, kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kwa hivyo huyu Roho yuko kila mahali, na hii ndio sababu wakati ambapo unakusudia kutenda jambo ambalo silo halifai, utasikia sauti nyingine ikikwambia usi, usi, na sauti nyingine nayo inakwambia fanya, fanya. Sasa hapo ni kuna yule roho mchafu ambaye anakuhimiza utende na kuna huyu roho wa Mungu ambaye inakuhimiza usitende. Ndio sababu Daudi anasema utajificha wapi? Hata uende wapi, utajificha wapi na yeye yuko.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunaona huyo Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, manabii alikuwa anaonekana pale. Watu wa Mungu walikuwa wanapokea huyo Roho Mtakatifu. Mpaka wakati huu sasa tunaona Yesu amekuja, tumeona manabii wametabiri mpaka wakati wa Yohana, Yesu amekuja na Injili na wokovu. Sasa wale ambao sasa wanamfuata Yesu, huyu Yesu alipatia ahadi. Sasa aliahidi nini kuhusu huyu Roho Mtakatifu?
Yeah. Watu wengi wanajiuliza Yesu aliahidi nini, kwa sababu kuna pahali anasema ukiniomba mkate sitakupa mawe, ukiomba samaki utapewa nge ama nyoka. Sasa Yesu aliahidi nini? Katika Yohana 14 mstari wake wa 15 na 16 hadi 17 nitasoma. 14 hadi 15 inasema hivi, acha nifike hapo mahali. Mkinipenda, nitaanzia 14, 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo tunaona ahadi hii Yesu anasema anaenda kuomba kwa Baba, lakini kwa wale wanaompenda na kushika amri zake, hao ndio watapokea huyu Roho. Anasema dunia haiwezi mjua kwa maana hawashiki amri zake, lakini wale ambao wanazishika amri zake anakaa ndani yao, na wao wanamtambua na tena wanamuona.
So tunaona kuna ahadi ambao kuhusu huyu Roho Mtakatifu.
Kubwa.
Na kumbuka wakati ambao tutakuwa tunajadiliana ili mtazamaji aone ya kwamba kuna huyu Roho ambao Mungu Yesu ameahidi atatoka kwa Mungu.
Haitatoka kwa mwanadamu. Lakini pia kuna roho mwingine ambao anatoka kwa watu, ambao tunaona katika Ufunuo ile 16. Inatoka kwa kinywa cha nabii na viongozi wa uongo.
Nabii wa uongo.
Sema pokea pokea. Lakini sasa receive na inaenda kwa watu.
Receive.
Lakini hii inatoka kwa Mungu, inakuja.
Inakuja. Na hii inatoka kwa joka ikiwaendea watu.
So inaenda watu. So mwalimu, ahadi hii tunaona Mungu ameahidi ya kwamba kuna Roho Mtakatifu ambao atapeana watu wake.
Ndio. Na pia tunapata katika kitabu cha Ezekiel 36, 26 hadi 27 inazungumzia juu ya huyu roho kupewa watu. 26, 27 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Alafu 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda na kuzitenda. Kwa hivyo unapopokea huyu roho kutoka kwa Mungu, kuna yale ambayo huyu roho anakuongoza kuyatenda, sio kujitenda, kutabiri mambo ambayo hayapatikani, unatenda kulingana na yale ambayo Mungu mwenyewe anataka, sio kujitendea tu mambo yoyote yale.
Sasa hapo mwalimu, tunaona Yesu, maneno ya Yesu na Ezekieli inaenda pamoja. Kwa sababu Yesu ameongea juu ya, ameahidi juu ya Roho wa kweli, Roho wa sheria. Ukizishika sheria zangu basi nitaomba Baba na atawapa Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho ambao tunapokea, Roho wa kweli, ni Roho ambao unapokea baada ya kukubali kushika sheria za Mungu. Kumbuka kuna ile roho ambayo inakataa sheria. Nasema sheria ziliisha, na unaposhika sheria wewe unakuwa mtumwa. Hiyo ni roho ile ingine. Haitaki mambo ya sheria za Mungu. Lakini huyu Roho wa kweli ambao Yesu aliahidi, anaahidi kwa wale ambao wanakubali sheria, ya kwamba ukikubali kushika sheria za Mungu unapokea huyo Roho. Na Ezekieli pia anaiweka. Kwa hivyo unaona mtazamaji, hapo Biblia iko sawa. Yesu na manabii wanaenda sawa sawa. Ezekieli anasema sheria za Mungu, amri, Roho wa Mungu atakuja kwa wale ambao wamekubali sheria. Na ukishakubali sheria ataziandika katika moyo wako. Hapo hata sheria ya Sabato pia itaandikwa pale. Ukipata roho ambao inatoa sheria ya Sabato kati ya hizo amri 10, ujue kwamba hiyo ni roho ile ingine. Lakini wa Mungu ataziandika katika moyo wako na utaamini hiyo sheria za Mungu zote. So pengine tuwa jambo lingine ambao tunapata pale.
Asante. Katika Matendo ya Mitume 2:17 na 18 pia ahadi ilikuwa inaendelea, ambayo inasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa hivyo ahadi Mungu ana mtu mmoja siku moja aliniuliza, we Elizabeth, wewe kaa nyumbani, we ni mama, hautakani kuhubiri? Akasema hatutakani kufundisha hata kuhubiri. Akasema watu wengine makanisa mengine wameachia wanawake wanafundisha kanisani, hata wanafundisha wanaume. Sasa mimi nikamuuliza swali, nikamuuliza, kwani roho wa Mungu ambaye wamemwagiwa wanawake na wanaume ni wa kukaa nyumbani kupika ama kufanya nini?
Ni kufanya kazi gani? Ukiwa kanisani usiombe, usiimbe.
Usiimbe, usifanye chochote, kumpimia Roho Mtakatifu. Lakini Roho anapomwagwa kwa wanawake na wanaume ni kutabiri na kusema, kufundisha hili neno la Mungu, kusema ya kwamba siku za mwisho zitafika na watu lazima wamrudie Mungu, watubu makosa yao. Kwa hivyo wazee nao wataota ndoto, wataona maono, vijana pia watapata huyu Roho Mtakatifu, lakini atawaongoza katika mambo ya Mungu, mambo ya kuwakuza watu na kuwaongoza katika toba, si kuwatumainisha katika mali za dunia hii, kwa sababu alisema tukimtafuta yeye kwanza, mengine yote tutaongezewa, lakini si kwanza kwanza kutafuta prosperity ya dunia.
Huyo ni Roho Mtakavitu.
Huyo ni Roho Mtakatifu vile mwalimu anasema. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba huyu Roho wa Mungu anamwagwa kwa watu wote, tena ni Roho wa Mungu, Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Asante
Kwa hivyo hapo kitu ambacho tunajifunza pale tunapoangalia hii topic ya Roho Mtakatifu ambao ni tofauti na ile Roho Mtakakitu ama roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi kazi yake ni kutabiri nani anakuroga, nani ameiba nyota yako, nani anafanya nini, sanduku inakuja. Hizo ndio kazi zake, haina haja na kufundisha neno la Mungu. Lakini Roho wa Mungu, Roho wa kweli, kazi yake anapenda sheria, anaziandika sheria za Mungu katika moyo wako. Tena ameahidiwa watu wote. Tumeona ya kwamba hapo Yesu, sasa mitume wanasema ilitabiriwa ya kwamba Mungu atamwaga Roho Mtakatifu kwa watu wote, kwa viongozi wa kanisa na watu wengine pia wa kawaida ambao watamwamini Yesu. Lakini hii ingine hii unaona ni kiongozi tu peke yake ndiye ako nayo, ama ni nabii ndiye ako nayo. Kila mtu anakimbia kwa nabii anasema prophesy for me one of God, prophesy. Yani wewe huna roho, huyo peke yake ndiye ako na roho. Hiyo ni ile roho ingine. So ndio sababu tunaona ya kwamba tumeona huyu roho aliahidiwa watu gani? Roho Mtakatifu wa Mungu ameahidiwa watu wangapi? Tumeona watu wote.
wote.
Mwalimu, jambo lingine unaweza ongeza?
Ili kuthibitisha hilo hoja unalolizungumzia, pengine tuangalie katika kitabu cha Joeli 2.
Pengine kabla hujaingia katika Joeli 2 pale, kuna neno ile katika hiyo Matendo, sijui kama kuanzia 38 hapo kuna neno pale ambao pia ningependa tuongeze
Okay. Matendo 2.
38.
Matendo 2:38 inatuambia,
hadi 39.
Matendo 2 hadi 38 anasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
38.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hivyo hapa ni dhahiri kwamba huyu Roho Mtakatifu anawajia wote wanaomkubali Yesu, sio kwamba unaipokea kutoka kwa
Kiongozi wa dini.
bishop ama kiongozi wa dini vile. Roho anajia kila mtu na anakujia tu kama liamini jina la nani? Jina la Yesu Kristo, na tena baada ya kutubu. Naam.
Sasa hapo tunaona ya kwamba anasema ya kwamba Roho wa Mungu, ahadi hii mitume sasa wanatoa habari hii wakisema ahadi hii ni kwa watu wote, kwa wetu sisi na kwa watoto wetu, kwa mandugu zetu, mababa zetu, as long as utakubali kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na as long as utakubali sheria za Mungu. Unajua hii ni jambo ambalo tungependa tu underline pale, hata wewe mtazamaji underline hili neno ya kwamba tunapoongea juu ya roho wa kweli lazima iende pamoja na sheria za Mungu, na bila sheria huyo roho hautapokea, utapokea roho mwingine, na huyo roho mwingine pia anatenda miujiza, na pia inaongea juu ya Yesu vile tulijifunza the other time ya kwamba atachukua jina la Yesu na kuanza kufanya miujiza kwa jina la Yesu na kutoa mapepo kwa jina la Yesu, lakini hataki sheria, na mwisho wake anaangamisha watu katika jehanamu. Kwa hivyo kitu ambacho tulijifunza pale na kitu kingine ambao pia tumejifunza kwa hiyo aya ambao mwalimu amesoma ya kwamba huyo roho unapokea baada kwa wale ambao wanapokea ni wale ambao wanatubu dhambi zao. Sio tu yani bora tu hata kama wewe ni mchawi una nini utapokea, receive, kila mtu receive, wewe mwenye dhambi receive.
Pokea.
So kwa hivyo tunaona ya kwamba mtazamaji, kitu ambacho tunajifunza ya kwamba lazima Tofautishe. Tunajaribu kujifunza hili swala ya Roho Mtakatifu ili utofautishe na ile roho wa tambusi ambao tulijifunza Sabato uliopita kuhusu kujibu ile swali. Na hii haimaanishi kwamba tunapofundisha watu ya kwamba kuna roho mchafu, kuna roho ya uongo, roho ya kutabiri vitu ya dunia hii, haimaanishi kwamba sasa hatuamini katika roho wa kweli. Roho wa kweli ndio huyu ambao tunajifunza. Na roho wa kweli inakuja kwa kuamini sheria za Mungu. Ukikubali Yesu Kristo lazima ukubali sheria. Na unapokubali sheria lazima ukubali hata sabato yake. Na lazima ukubali ile roho sheria ambayo inakataza mambo ya masanamu ya Maria, sanamu ya Yesu, sanamu ya nani, anakukataza. Hiyo ni amri ya pili. Hizo zote lazima ukubali. Kwa hivyo tuone huyo Roho Mtakatifu anapokelewaje ili uweze kumpokea. Mwalimu.
Roho Mtakatifu anapokelewa hivi, si kuanguka chini vile wengi wanaangushwanga na katika mikutano ya watu wanaohubiri, si hivyo. Anasema hivi, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa. Nasoma Luka, mtazamaji wetu, kitabu cha Luka 11 naanzia mstari wa 9 ambao unasema, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana alafu 11 inasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe atamuomba mkate ampe jiwe, au samaki badala ya samaki ampe nyoka? Na akimuomba yai ampe atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa hiyo tunaona kama mimi mtoto wangu akiniomba yai siwezi mpa nge, akiniomba samaki siwezi mpa jiwe. Kwa sababu gani? Najua anataka kula chakula ambacho kinaliwa. Sasa Baba wa mbinguni ambaye hajafanya dhambi na ni mkarimu, kila anayemuomba Roho Mtakatifu atampea. Kwa hivyo tunaona Roho Mtakatifu anatoka tu kwa Mungu kwa kila amuombaye. Labda mwalimu, ningetaka kusema kitu kimoja ya kwamba mtu atauliza swali, sasa huyu Roho Mtakatifu mwenye amemwagwa kwa watu wote, na nyinyi mnasema tena Biblia inasema kila anayeomba, na ili hali amemwagwa kwa watu wote, sasa gani ndio gani? Nasema hivi mtazamaji wetu, ya kwamba Roho wa Mungu kwa wale ambao sasa ni watumishi wake lazima wataomba wapewe ili waweze kufanya kazi. Na kwa watu wote Roho alimwagwa ili awasaidie kuwaongoza, kuwatia kwa ile kweli, katika kweli yote. Yaani anakushawishi akiwa nje ya kwamba kubali, huu ni ukweli. Hata vile unasikiza Roho ako hapo anakuambia, haya maneno ni ya ukweli, si ukubali. Wakati utakubali hivi, anakuja ndani anakaa, kwa sababu ni ahadi. Alisema wakati ambapo utakubali mwana, Baba na Mwana na Roho anakuja kufanya makao ndani yako. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, mtazamaji wetu. Asante.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna huyu roho ambao tumeahidiwa ambao atamwagwa kwa watu wote ambao wanamwamini yeye. Na Mungu inatoka direct kwa Mungu, sio ya kwamba, lakini kuna ingine ambao pia inatoka mahali pengine, inatoka kwa watu, kwa viongozi wa dini, inatoka kwa manabii.
Na hiyo sio Roho Mtakatifu.
Wengine sio Roho Mtakatifu. Lakini wengine pia ambao inaangusha angusha watu, ndio watu wanaamini.
Tuone Luka 4.
Piga chini mpaka nguo inatoka.
Luka 4:31 inatuambia hivi: akashuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi Mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo huu roho mchafu ama hiyo roho nyingine mtakatifu inamtambua Yesu mahali popote alipo. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Hey.
Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema,
Okay. Mwalimu, hapo tunaona huyo roho anaangusha watu chini.
huu ni yule roho wa kuangusha watu
Tena katika mkutano.
Na hana kitu, anatoka na kuenda zake.
katika anatoka na kwenda.
Tena afundishi neno lolote.
Hapana.
Kazi yake tu ni kuangusha tu watu chini.
Kuangusha, kutoa manguo.
Sasa hii roho ya kuangusha watu inatoka wapi? Kuna ile ambao inatoka kwa Mungu, kazi yake ni kufundisha sheria na maandiko peke yake.
Na kukuambia hii ni dhambi, usiende huku, nenda huku.
Hii ni dhambi.
Kwa sababu Yeremia anasema utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, na utaifuata hiyo sauti.
Na hii ya kuangusha watu hii inatoka wapi mwalimu?
Kwa hivyo kuna sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inaongea. Watu wengi hawamjui, anasema kitu iliniambia hatusifanye, usiende hii, usitoke nje usiku. Kumbe hiyo kitu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Wakati utamkubali akiingia ndani utaona maajabu. Sasa nataka tuangalie Ufunuo 16 mstari wake wa 13 na 14 ambao unasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizotokana na zinazofanana na vyura na zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya. Kwa hivyo tunaona ulikuwa unauliza hao manabii wanatoka wapi? Wanatoka miongoni mwa hao hao manabii wa uongo ambao Yesu alitabiri akasema watakuja wengi na watadanganya wengi na ishara zitatoka nyingi. Hata hapa tumesoma ya kwamba anatoa ishara nyingi zinazowaendea wafalme wa nchi. Kwa kuwa wafalme wamekataa Mungu, wamemkataa Mungu, anawaletea sasa udanganyifu na manabii wa uongo wengi ili wakusanywe katika vita kuu ya Mungu inayokuja.
Jehanamu.
Kwa maana wamemkataa yeye, wamekataa roho yake. Unajua siku moja Yesu aliambia watu wanaomsikiliza ambao vichwa ngumu, alisema hii kusamehewa kwa kumkufuru Roho ni ngumu. Hakuna kusamehewa kwa ulimwengu wa sasa hata ule ujao. Kumaanisha ufalme wa Mungu kwa watu kama hawa hakuna. Pamoja na hao manabii wote tuliona watatupwa katika jehanamu ama katika moto wa milele aliyotengenezewa shetani na malaika zake.
Jehanamu. Asante mwalimu. Kwa hivyo mtazamaji, leo tunaanza tu mafundisho haya, ni hiyo ni part 1. Tutaenda part 2 Sabato ijayo. Tumeona ya kwamba kuna roho wa Mungu ambaye atamwagiwa na Mungu kwa watu wote. Viongozi wa dini na watu wa kawaida watapokea Roho Mtakatifu. Hakuna kwa wakati ambao utaenda kwa kiongozi wa dini prophesy for me, man of God, I can receive.
Useme receive.
Sasa kuna hii ambayo inatoka kwa viongozi, manabii wa uongo, anasema receive, inatoka kwa watu na inaendea watu na inaangusha watu, inafanya mambo mengi. Mungu awabariki.
Na tuombe.
Asante.
Uishie juu mbinguni, tunakurudishia shukrani. Umekuwa pamoja nasi tulipoanza hadi tumefikia tamati. Hebu yale yote ambayo tumeweza kuyafundisha uweze kuyasafisha, ili wanaopokea Bwana waweze kupata lile lililo kweli na waweze kuishi katika hayo. Bwana, tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu atokaye kwako juu. Bwana, nasi tunazidi kuomba uzidi kutufunulia, na hata wale ambao umetupatia kuwafundisha, hebu nao pia uweze kuwapatia ufununu zaidi na wapate kujua roho wa kweli na roho mchafu ni upi. Baba, tunaomba tena uweze kuwa nasi hadi wakati mwingine itakapokupendeza.
Tuweze kuwa na mafundisho kama haya. Baba, mahali ambapo tumekosea, hebu weze kutengeneza, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo mafundisho mengi utufuatilie katika YouTube yetu, Biblia Husema Bungoma Central. Just bonyeze na subscribe, utakuwa unaendelea kupata mafundisho zaidi. Mungu aweze kuwabariki.
Wenye hekima wajenge kwenye mwamba wa Yesu, dhoruba ikivuma watakuwa salama kwa Yesu. Imani iliyo imara kwenye mwamba wa Yesu, dhoruba ikivuma watakuwa salama kwa Yesu. Wenye hekima wajenge kwenye mwamba wa Yesu, dhoruba ikivuma watakuwa salama kwa Yesu. Imani iliyo imara kwenye mwamba wa Yesu, dhoruba ikivuma watakuwa salama kwa Yesu. Waliojenga juu ya mchanga, dhoruba ikija wataanguka. Waliojenga juu ya mchanga, siku zote wakijua wako imara, dhoruba ikija wataanguka. Waliojenga juu ya mchanga, dhoruba ikija wataanguka. Waliojenga juu ya mchanga, siku zote wakijua wako imara, dhoruba ikija wataanguka. Wataanguka kwenye dhoruba kali, hawatapona kamwe. Kutegemea mambo ya dunia hii, mambo yote yapitayo ni mchanga wa ulimwengu. Dhoruba ikija wataanguka, wataanguka kwenye dhoruba kali, hawatapona kamwe. Kutegemea mambo ya dunia hii, mambo yote yapitayo ni mchanga wa ulimwengu. Dhoruba ikija wataanguka. Waliojenga juu ya mwamba wa Yesu Kristo, dhoruba ikija watakuwa imara. Huo mwamba imara ni Yesu Kristo, usiobomoka kamwe, usioanguka kamwe. Waliojenga juu ya mwamba wa Yesu Kristo, dhoruba ikija watakuwa imara. Huo mwamba imara ni Yesu Kristo, usiobomoka kamwe, usioanguka kamwe. Tukae mbawani, mbawani mwa Yesu, ndipo penye salama, ndipo penye